Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, napenda kuwaita waheshimiwa kwa sababu mnafuatilia kanda zangu kila wakati. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwabariki. Hujambo lakini, natumai umzima, ubuheri wa afya mahali popote ulipo, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Kuna habari ambayo ni hatari ambayo imeibua maswali mengi nchini Tanzania. Habari hii hatari ni ya kuhusu maandamano ambayo yanatarajiwa kuzuka katika taifa la Tanzania. Hatari hii ni gani? Hatari hii ya maandamano ni ya kwamba baadhi ya Watanzania wengi wameonekana wakikusanyika katika maduka mbalimbali wakipanga foleni kununua bidhaa baada ya kuhofia uchafuzi na maandamano ili kutumia bidhaa hizo ambazo wanaendelea kununua katika maduka mbalimbali. Kulingana na gazeti la PPC Swahili limeweza kuchapisha habari na kusema vile unavyotazama hewani, wanasema ya kwamba maandamano Tanzania, hofu ya machafuko ya zua ununuzi wa dharura. Kabla nisome kwa undani ni kipi ambacho kimechapishwa, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandika kwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification ufahamisho kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambaza hii link ya hii kanda kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Gazeti hili likaendelea kusema ya kwamba msongamano mkubwa wa wananchi umeshuhudiwa hivi karibuni katika masoko na maduka makubwa nchini Tanzania, huku wakazi wakinunua chakula, maji na bidhaa nyingine muhimu kwa wingi. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya ndani ikiwemo gazeti la The Citizen zimeripoti foleni ndefu katika maduka jijini Dar es Salaam ambako watu wameonekana wakijaza toroli na bidhaa muhimu za nyumbani. Hali hii ya ununuzi wa dharura imehusishwa moja kwa moja na hofu ya kufanyika maandamano mengine ambayo yamepigwa marufuku na jeshi la polisi tarehe 9 Disemba mwaka huu 2025. Wakati baadhi ya wananchi wanajitayarisha kwa hofu ya kukosekana kwa bidhaa, wengine wanasema ni tahadhari ya kudhibiti hatari zinazoweza kutokea kutokana na machafuko ya kisiasa. Wachambuzi wa masuala ya kijamii wanasema hali hiyo inaonyesha jinsi wananchi wanavyoweza kuhofia matokeo ya kisiasa na kuibua tabia ya kujikinga mapema. PPC imezungumza na baadhi ya wakazi wa jijini Dar es Salaam na Mbeya ambapo maandamano na vurugu zake zilileta athari kubwa ambazo serikali inaendelea kutathmini kupitia tume ya uchunguzi iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Naomba kuyanukuu yale ambayo mmoja wa mkazi ama wakazi katika eneo la Dar es Salaam alivyozungumza na gazeti hili, akasema: sijui hali itakavyokuwa siku hiyo. Nimeona ni vema kununua mapema mahitaji yangu ili nisitoke nyumbani kuepuka usumbufu iwapo kutatokea maandamano, alisema Invioladha, mkazi wa kijiji jijini Dar es Salaam. Katika mikoa mingine, tahadhari kama hiyo Imeonekana pia hata Mbeya tulipata athari za tukio la Oktoba 29. Sitaki kukaa bila bidhaa za msingi, alisema Tatu Kajembe, mkazi wa Mbeya. Kumaanisha vile hali ilivyo ni masaa machache tu kabla ya maandamano hayo ambayo yanadaiwa kuanza yaanze rasmi katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo ni hatari kubwa kwa sababu wengi wameonekana wakijaa kwa maduka na masoko mbalimbali huku wakinunua bidhaa mbalimbali kwa kuhofia machafuko, kwa sababu wanataka kuenda kukaa nyumbani ili wasije wakatoka kuelekea masoko ama maduka kufanya ununuzi. Hii ni baada ya yale ambayo yaliweza kushuhudiwa tarehe 29 Oktoba, mosi Novemba na tarehe 2. Kwa sababu kulikuwa na madai kwamba wakati huo, wakati maandamano yalikuwa yameshika kasi, wengi walipoteza maisha. Na hadi kufikia sasa kuna baadhi ya familia bado hazijafanikiwa kupata miili ya wenzao ili kuizika. Ndio maana tukashuhudia baadhi ya familia zikichukua hatua ya kuzika viatu za wale ambao wanadaiwa kuuawa, wengine kufanya mazishi wakitumia picha zao, ishara tosha kwamba kuna ukosefu wa miili ya wenzao wale ambao waliweza kuangamia. Sasa wengi wamehofia, hawataki hali hiyo iweze kuwakumba. Hawa wananunua bidhaa ili waende wajifungie kwa nyumba, ili mradi wasije wakatoka, kwa sababu watakutana na changamoto ambazo sio nzuri kwao. Ikumbuke kwamba vijana wa Gen Z na Watanzania wazalendo walikwisha tangaza kwamba kutakuwa na maandamano nchini Tanzania kudai haki. Number 1, wanataka katiba mpya iweze kupitishwa katika taifa la Tanzania, uchaguzi uweze kurudiwa. Ni maneno ambayo yameungwa mkono hata na viongozi wa mrengo upinzani akiwemo kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Mpina na Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema nchini Tanzania, Tundu Lissu. Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba wanataka katiba mpya, uchaguzi ukaweze kurudiwa, na wale ambao wako mamlakani sasa hivi wang'olewe kulingana na wale ambao wanataka kuandamana. Wanataka haki itendeke kwa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao, kwa sababu wanataka tume huru iweze kuundwa ili kutathmini, kuchunguza ukweli halisi wa mambo, idadi ya wale ambao waliangamia na ni kwa nini waliuliwa, nani aliweza kuwaua, sababu ni zipi. Hayo yote yanataka kukusanywa pamoja, huku mahakama ya jinai ICC ikiombwa kufanya uchunguzi kujua ukweli halisi wa mambo. Ni matamshi ambayo yameungwa mkono na hata Umoja wa Mataifa, Marekani yameunga, mataifa mengi yameunga mkono. Mataifa 16 hivi majuzi niliweza kufanya uchanganuzi, yalitoa ripoti ya pamoja wakizungumzia waandishi wa habari, wakasema ya kwamba imefika wakati uchunguzi unastahili kufanyika, miili ya wale ambao waliweza kuangamia itolewe ikabidhiwe wenzao ama familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao zikabidhiwe miili yote, na wale ambao wamefungwa kwa sababu ya kisiasa waachiliwe huru mara moja na waweze kukabidhiwa matibabu na waweze kuruhusiwa kwenda nyumbani bila masharti yoyote. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also to our WhatsApp groups, even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye. Let's meet in the next video.